Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumezoea kuona watoto wakija tu wakisema neno la Mungu na kuonesha tu kile walichojifunza darasani, lakini tukasema kwa wakati huu tutajitahidi pia watoto wakafanye vile vitu ambavyo wana uwezo na vipawa navyo. Haleluya.
We are used to see that our children are coming here and present some things in form of oral words, but now we thought we can do another thing by showing what they can do beyond what we are teaching them, all their talents.
Amen. Kwa hiyo nitawakaribisha wa present kile kitu wametuletea. Amen.
Yeah, we welcome them to present all their material.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Godwin John Liakulwa.
My name is called Golden John Akula.
Mimi nina kipawa, nataka kuja kuwa engineer mkubwa.
I want to become an engineer of architecture.
Nataka kusanifu majengo.
I want to become an architecture.
Kwa hiyo nimetengeneza kanisa hili hapa tulipotoka kule Jangwani, na mwezi wa 12 nataka kutengeneza kanisa hili hapa la Kanaani.
This is the model of the church that I prepared when you were still worshiping at Jangwani, and I'm anticipating during on December I will come here with the model church of this place that you're worshiping right now.
Kwa hiyo Bishop, nitakupa kama zawadi ya tulipotoka.
So I'll be giving this to our bishop, and I might give from where we came. Tunaweza kuongeza makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Kuonyesha tulipotoka na tulipo mikononi mwa Bwana.
Amen, amen. Hii inakuja katika udhihirisho wa neno la Ufunuo 2015, Mungu aliposema atawafanya watoto wetu kwa hodari duniani. Ubunifu wa aina hiyo tunatarajia vionekane sasa hivi. Unaweza kuona, lakini kwa ahadi ya Mungu naamini Mungu ataachia ubunifu wa ajabu sana, dunia itashangaa. Mungu awabariki sana kwa ubunifu huo walimu. Naamini watoto wetu wengi wengi wengine mtaendelea kuwasimamia kuona tuone ubunifu ambao Mungu amewapa. Asante sana. Tunaliona kanisa la kupendeza, safi kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Shalom kanisa.
Shalom, church.
Heri ya siku ya Pasaka.
Happy Easter.
Kwa majina naitwa Henry Rams.
My name is Henry Rams,
Nashukuru Mungu anipa kipawa cha uchoraji.
and I thank God who gave me a talent of drawing.
Na hapa nimeweza kuchora mchoro wa bishop wetu Dr.
And here I have a drawing of our bishop.
Bruno Mwakibolwa, na ningependa kumkabidhi.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Safi kabisa, safi kabisa.
Nakwambia mbali picha jamani ni nzuri.
Oh, safi kabisa. Mungu wetu aendelee kuendeleza vipawa ambavyo ameweka ndani ya watoto wetu. Naamini kuna mambo makubwa kabisa ambayo Mungu anatenda ndani ya watoto wetu. Mungu awabariki sana. Safi kabisa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na hatujamaliza bado.
We are not yet done.
Hapa tuna mchoro wa mwalimu wetu ambaye amesaidia kuwakuza wakubwa zetu ambao wapo huku, sisi na wadogo zetu, akishirikiana na walimu wengine,
We have another picture here of our teacher who helped to raise our brothers and sisters and others who are coming.
ambaye ni mwalimu, mchungaji, bwana usafi, fundi kabisa, sisi tunamuita maestro, Ticha Mbokile.
This is also our teacher Abokile, mkurugenzi wa idara. Tuongeze makofi kwa ajili ya kazi nzuri anayofanya mtumishi wa Mungu.
Na mwezi wa 12 Mungu akipenda atuzaidie uzima, ningependa nimchore mama bishop na katibu wetu mkuu. Asanteni.
There's another present for our senior pastor and our general secretary for our denomination. That is during December now. Tayari kuna ahadi ya zawadi ya Disemba. Makofi kwa ajili ya waliopokea zawadi ya Disemba kabla haijafika.
Haleluya. Tunawapenda sana na tunashukuru sana. Tunaomba wanapokuwa nyumbani muendelee kuwatia moyo kwa kile kitu walichonacho. Amen.